Winnie Odinga, Women Rep Nairobi. Guys, I like Winnie Odinga, the behavior she had when her dad died and everything.
This is the guest house. And this now the second house.
But there is something about Winnie Odinga and Ida Odinga that I don't like. There is something they did to Fidel's wife that most of you don't know.
Kuna perimeter wall kila mahali.
Winnie Odinga and Ida Odinga walinyanyasa mjane, wakampeleka kotini, wakataka kumnyang'anya. In fact, walimnyang'anya urithi ya bwanake. Go and check there. I will never forget that. Sawa? It is very wrong. If we are talking about leadership, lazima tuongelelee maukweli. Sawa sawa? Walipambana sana na bibi ya Fidel. Mpaka hata sahi Raila Odinga Jr. is the one that is managing the estate ya nani? Ya Fidel. Very wrong. Imagine wameweka huyu bibi ya Fidel hawezi akatumia pesa yenye Fidel alimwachia ati unless ni kwa mahitaji ya mtoto. That's evil. When something is wrong, let us call it out for what it is. Huwezi sema tunanyanyasa mjane. Sasa ona, Ida, ulinyanyasa mjane. Wewe pia sasa wewe ni mjane. I'm sure you will now know what it means to be mjane. It was wrong. It was uncalled for. Imagine kina Ida na kina Winnie, watu ambao wenye wako na a lot of wealth, people who have amassed a lot of wealth, people who are having a lot of investments, wanaamua kwenda kung'ang'ania pesa na urithi ya mjane, mwanamke ambaye ako na mtoto, ati unaenda pale kufanya nini? Kumnyang'anya mpaka manyumba, sijui maploti, sijui pesa zilibaki kwa account. It's very wrong bwana. Endeni msome hiyo kesi, iko huko kwa Google. Unajua? It's very wrong. Let us call what is wrong wrong. Nimeona watu wengine wakijaribu kufront Ida Odinga wakisema, "Oh, Ida ingia kwa politics." A lot of the women wenye ni machizi wenye tuko nao Homa Bay waliletwa na Ida Odinga. A lot of the women wenye wako kwa ODM wenye ni machizi, madwanzi, wenye hawajui kuandika na kusoma waliletwa na Ida Odinga. Nimesema mwenye anataka aende anipige. And I told you my content will make you uncomfortable after the funeral because tumemaliza matanga, wacha tuongee ukweli. Kwani ni kesho? Eh? So in terms of leadership, Adagi. Adagi, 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 adagi. You cannot say you're pro-women while you are oppressing a widow. Hapo naye tuseme tu kweli. No way. There's no way. And these are facts that are there. They even made her go through a DNA test.
Master bedroom.
Eti walileta girlfriend ya Fidel mwenye ako na mapacha. Guys, mnajua hiyo story? Mlijua Fidel alikuwa na girlfriend mwenye ako na mapacha? Wakasema hao watoto waende through DNA testing ili hao watoto wachukue urithi ya Fidel. Unajua? So you guys mnafaa kujua vitu zingine hapo na mastori za Kisumu, ngoja tutazidi kuambia polepole hapa because there are some truths that you mpaka manyumba, sijui maploti, sijui pesa zilibaki kwa account. It's very wrong bwana.
This is the dining.
Endeni msome hiyo kesi, iko huko kwa Google. Unajua? It's very wrong. Let us call what is wrong wrong.
This is the second bedroom.
Nimeona watu wengine wakijaribu kufront Ida Odinga wakisema, "Oh, Ida ingia kwa politics." A lot of the women wenye ni machizi wenye tuko nao Homa Bay waliletwa na Ida Odinga. A lot of the women wenye wako kwa ODM wenye ni machizi, madwanzi, wenye hawajui kuandika na kusoma waliletwa na Ida Odinga. Nimesema mwenye anataka aende anipige. And I told you my content will make you uncomfortable after the funeral because tumemaliza matanga, wacha tuongee ukweli. Kwani ni kesho?
It's very, very spacious.
Eh? So in terms of leadership, Adagi. Adagi, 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 adagi. You cannot say you're pro-women while you are oppressing a widow. Hapo naye tuseme tu kweli. No way. There's no way. And these are facts that are there. They even made her go through a DNA test. Eti walileta girlfriend ya Fidel mwenye ako na mapacha. Guys, mnajua hiyo story? Mlijua Fidel alikuwa na girlfriend mwenye ako na mapacha? Wakasema hao watoto waende through DNA testing ili hao watoto wachukue urithi ya Fidel.
Unajua? So you guys mnafaa kujua vitu zingine hapo na mastori za Kisumu, ngoja tutazidi kuambia polepole hapa because there are some truths that you need to know. Is it true that Fidel wasn't Raila Odinga's son? No, Fidel was not Raila Odinga's son, but it's okay because Raila Odinga raised him. What's beautiful than any person raising a child mwenye sio wake by blood? That is respectful. Hebu tupigie Raila Odinga makofi. Ala, unasema not my son, not haijalishi kama hata hakukuwa wake wa damu, lakini alimraise. How many of you have children that you've raised? Sawa sawa, unasikia? Let us just be respectful and agree for him to have the audacity to raise a child that was not his from his loins. Bwana, mpatieni heshima yake, kwani ni kesho? Mnaanza kujifanya hapa ati sijui eti, oh, not his child, that was his child. Unasikia? Hizo zingine DNA ikisema no, yes, that's okay. That's a true man. Any man that can raise a child that he did not bear with his loins, that's a respectable man, bwana. Unasikia? Nimeona watu wakijaribu kumpiga piga na hiyo kitu, haijalishi. How many of you have children outside? Wangapi? Heri yeye alikubali akaraise huo. Nyinyi wajinga wenye ma deadbeat, watoto wenu wanakunywa maji na strungi kila siku. Unajifanya hapa tunakuja kuongelelea Raila eti yako si mtoto wake. Wewe, how many of you? Watoto wenu wanaokota mkate huko nje. Mmeshindwa kuwachukua mkawa raise. How many? So many of you have children out there and you don't even want to acknowledge them. But you are on Twitter. Hey, si mtoto wake. Haya, enda umzalishie mtoto umpatie basi. Anybody that is capable of raising a child that they did not bear from their loins, that's a person you should respect. Unasikia? Unasikia? Ati why didn't Fidel's child come for the burial? I'm not Raila Odinga's family. Usiniulize hiyo swali. Mnauliza maswali zingine zenye hazieleweki. I'm not in Odinga's family. I cannot know. And that's a child. How do you question a child from not coming to a funeral? Also, I've already told you what has happened between Ida Odinga and Fidel's wife. Una expect akuje hapo? Hata wewe. Hapo naye, hapo ndio that is one of the places where Ida really performed badly. Hapo tusemeni tu kweli. Kanyo ne Ida otimo marach. Kama ng'ato otimo marach wawacho, ok wawuondre, notimo marach. Kanyo nomiyo achako ng'iye very differently. I started looking at her very differently after that whole issue. Unasikia, she was very wrong. And let's be honest, as women, there are things we should not be okay with. Unaona? And in fact, let me tell you, when this case was going on, walitaka waweke ikue private, ati watu wa kamera, watu wa news wasiingie kwa kotini. Lakini the judge said it's a public issue. Hakuna haja isikatae. And again, let me tell you, let us thank Raila Odinga. Tupige makofi tena. Had it not been for Raila Odinga and his obsession with the amendments in the constitution, we would not have the Matrimonial Property Act that saved Lwam Bekele from being disinherited. Again, another place where he and the constitution protected a widow like Lwam. Mnasikia? The Matrimonial Properties Act, mnasikia, gave an opportunity for this woman to be able to fight for her husband's property. Tumeelewana?